Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Niko tena kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho nimekiona. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kuomba serious katika taifa letu, na hasa kuanzia huu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10. Kuna mauti ambazo zitakuwa zinatokea, lakini kwa njia ya ajali. Kuna ajali nyingi ambazo zitatokea kwa kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10, na haswa kwenye misafara ya watu au viongozi wetu ambao wanakwenda kutafuta kupiga kampeni. Misafara mingi itafunikwa na ajali. Watu wengi wataniambia kwamba ni sababu tu ya kipindi cha uchaguzi au ni ajali tu za bahati mbaya, lakini hizi ajali zinazokwenda kutokea sio ajali za kawaida. Ni ajali ambazo zinakuwa monitored katika ulimwengu wa kiroho. Wataweza kuwalaumu madereva. Kuna ajali nyingine ambazo zitakuwa zinatokana na mwingiliano wa ile misafara na watu katiza katika hiyo misafara. Kwa hiyo tunachokihitaji ni Mungu apate kuingilia kati kwa ajili ya kuokoa. Na sizungumzi hiki kwa ajili ya kitu chochote isipokuwa tu kwa ajili ya watu kuomba. Najua uhai una thamani kuliko kitu chochote. Mungu anapoleta vitu mara zote si kwa ajili ya kutisha watu, mara zote analeta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaomba. Na nimeiweka huku mtandaoni ili kila mtu anayependa taifa letu, lakini anayejua kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi kuna malango ya giza na yenyewe yanasimama kufanya kazi, apate kusimama pamoja nami kwa ajili ya kuomba, haswa kwenye hizi ziara za kampeni, hizi ziara za kampeni. Sijataja ni watu gani, ila nimeonyeshwa kwamba ni kwenye hiki kipindi ambacho watu wanakwenda kuanza kampeni. Patakuwepo na ajali, patakuwepo na mauti. Kwa hiyo tunahitaji kuomba, kuiombea nchi kuanzia huu mwezi wa 7 ambao ulianza mpaka mwezi wa 10. Ni kipindi cha hizo ajali kuanza kutokea. Na wewe usisahau kuomba, kwa sababu ajali haiangalii kwamba ni fulani, haiangalii ni ndugu, haijalishi ni mtu, inaua yeyote aliyeko kwenye gari, aliyeko pembeni, ajali inaweza ikamua. Kwa hiyo tunahitaji tuombe specifically kwa swala la ajali, specifically kwa swala la ajali. Hawa viongozi ambao wanakuwa kwenye hiyo misafara, Mungu apate kuwanusuru, lakini na wale raia ambao wanakuwa nje ya misafara, Mungu apate kuwanusuru. Tupate kuomba, tusipate kushuhudia vifo kwa njia za ajali. Mungu akubariki, Mungu akupe mema. Endelea kuiombea Tanzania, endelea kuomba kwa ajili ya ajali. Batilisha roho ya mauti kupitia ajali. Barikiwe na uhifadhiwe na Mungu. Amen.